Na sasa tuelekee kule mkoani Kagera ambapo polisi inamshikilia Kadole Kamugisha akituhumiwa kumpiga hadi kumuua mkewe marehemu Kemilembe Paul, mkazi wa Kigorogoro wilaya ya Kyelwa, baada ya kumtuhumu mkewe kuwa na uhusiano nje ya ndoa. Junior Mwemezi ndiye mwenye taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kagera, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi amesema ugomvi huo ulitokea wakiwa kwenye klabu za pombe za kienyeji, ambapo mtuhumiwa wa mauaji hayo alikuwa akimtuhumu marehemu kwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa.
Watu wakiendelea kunywa hapo, ghafla ulizuka ugomvi kati ya wanandoa hao wawili, na chanzo kilikuwa ni mwanaume alikuwa anamtuhumu mke wake kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa, na ndipo ugomvi ulipotokea, na mume akaanza kumshambulia mke wake kwa ngumi, mateke hadi alipopoteza maisha.
Aidha, kamanda Malimi ameweka bayana matukio mengine yaliyotokea katika kipindi hiki cha sikukuu kuwa ni tukio la ajali ya moto iliyotokea katika kijiji cha Migara kata ya Rubale Bukoba vijijini, ambapo Magdalena Martin miaka 75 aliteketea kwa moto wakati akipika mboga. Justus Clemens miaka 42 mkazi wa Biharamulo alipigwa hadi kifo baada ya kutuhumiwa kuiba kondoo, huku mfanyabiashara Donati Atimana miaka 43 mkazi wa Rwamishenya Kikutu amejinyonga katika chumba chake kwa kutumia mkanda wa suruali.
Kama nilivyoomba tena viongozi wa dini, taasisi zingine tushirikiane kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kubadilisha mitazamo na kuachana na maamuzi ya jaziba kama kuchukua sheria mkononi kujiua. Hii nayo ni mojawapo ya makosa ya kujichukulia sheria mkononi.
Bado jeshi la polisi mkoani Kagera linasisitiza utii wa sheria bila shuruti na kuwataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi. Junior Mwemes, Azam News, Kagera.